Tumekumbushwa swala la lishe. Naomba hapa kwenye swala la lishe, kama alivyotushauri afisa mipango, hili swala ni swala ambalo nataka kila ajenda za vikao vya kamati lazima tuzungumze, na kila ajenda kwenye mikutano ya vijiji swala la lishe ni lazima tulizungumze, kwa sababu kwa hali halisi nadhani sote tunafahamu kwa taarifa ya utafiti iliyotolewa, mkoa wetu wa Njombe una udumavu wa 50.4% na halmashauri yetu ya mji wa Njombe ina udumavu kitakwimu 45%. Sasa jukumu letu isiwe ni kupiga kelele na kukataa kwamba hizi takwimu sio sahihi. Takwimu zimeshatolewa. Niombe sana waheshimiwa madiwani na wengine wote na wadau wote, tuchukue hatua kuyafanyia kazi hata kama takwimu haziko sahihi. Hata zikiletwa zikiwa sahihi, maanake hatutahamasisha. Kwa ukweli unabakia kwamba tuna jukumu la kuhamasisha ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza hii changamoto ambayo ipo na uwezekano upo. Tumesema kila mahali wajitahidi kuhakikisha kwamba wanatumia vile vyakula vinavyopatikana kwenye maeneo yale kwa urahisi, ili kuhakikisha kwamba katika ule mlo basi mchanganyiko wa vyakula vyote muhimu viwepo bila kujali ni aina gani. Manake leo hapa tumekuwa na mjadala kwamba punda analiwa au haliwi, ana madhara au hana madhara, tu kwa sababu tuna uchaguzi. Hivyo hivyo basi tuhakikishe kwamba vitu tulivyo navyo kule katani kwetu basi kama vina fursa ya kuhakikisha kwamba vinaweza kutoa mchango katika kukamilisha ule mlo kamili, tuvitumie. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia hadi vitu vinavyopatikana porini. Niongee kwa lugha ya kawaida, nadhani tukiwa wadogo wengi mnakumbuka. Tulikuwa na, kwa Kiswahili sijui inaitwaje sasa, mimi hata ndio sielewi. Yale tunaita makiu, masemeni, nyanzi. Sasa mimi najua Kibena, Kiswahili najua wote tunafahamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilitumika sana, na ndio maana unakuta huko nyuma hakuwa na changamoto, lakini sasa hivi kuna uchaguzi sana wa vyakula, lakini ndio maana unakuta hata mkoa umekuja na kauli mbiu kujaza tumbo si, lakini ujali tuna jali unachomlisha sio unachokula wewe. Wewe kama ushakuwa mdumavu tayari hiyo imetoka. Lakini wale ambao tunatakiwa tuondoe hii changamoto, basi tuhakikishe kwamba tunajali tunachowalisha. Kwa hiyo niombe sana haya kwa pamoja yote manake yakafanyiwe.